Online TV.
Haitaishia kwa Chadema na haijaishia kwa Chadema, kwa sababu mimi ni tarehe 21 usiku, tarehe 20 kuamkia 21 saa 8 tulitekwa, tulikuwa na kina Apollo na mwenyekiti na watu wengine kule Mwanza. Kwenye vituo vya polisi tulipokuwepo tumekuta watu wana siku 60, watu wana siku 40, watu wana siku 50, kinyume cha utaratibu wa kisheria. Kwa mtu kufikiri kwamba kwanza haya yanaishia kwa Chadema, anajidanganya sana. Utapata deni na mtu mwenye fedha, mmegombana mtaani, ataenda atahonga polisi, wanajua ukipelekwa mahakamani utapata dhamana, na wao nia yao ni kukutesa. Anahonga pesa kwa CCID, anahonga pesa kwa OCD, unabakizwa ndani ili wakukomoe wakutese. Na hili nalozungumza sio jambo ambalo nalibuni. Kuna bwana mmoja anaitwa Marijani, nimemkuta kituo cha polisi Central Mwanza. Huyu kituo cha polisi Central Mwanza ndio hapo hapo ofisi ya RPC ilipo. Huyu bwana nimemkuta ana siku 10 kituo cha polisi. Anasema yeye ana gari Fuso, anabeba mizigo, anatoa Mwanza, anapeleka Geita, anapeleka wapi. Kaenda kwenye duka, mwenye duka kampa bando 50 miongoni mwa mizigo aliyobeba anapeleka Geita, na wakampa ile delivery ya kuonesha kwamba tumekukabidhi mizigo 50 uende uipeleke kwa fulani Geita. Amefika anarudi, wanamwambia tulikupa bando 70. Yeye anasema no, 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 karatasi mlionipa hii hapa ina bando ngapi? 50. Huu mwandiko wenu sio wenu. Anasema ni kweli ni wa kwetu, lakini aliyekuwa dukani ni mgeni, ameandika 50 lakini akakupa 70. Sitaki kwenda kwenye merits kwamba alifanya au hakufanya. Mimi nataka kwenda kwenye uvunjifu wa utaratibu. Yule bwana amesimamia kwamba mimi nilipewa bando 50, lakini kwa sababu mwenye duka ana fedha, kawahonga pale, anajua aliyemhonga, wamemkamata Marijani, wakamkamata mtoto wake wa miaka 22 anaitwa Ibrahim Marijani, wakamkamata mtoto wake wa miaka 20 anaitwa Idrisa Marijani. Wamkamata baba yao, wakamkamata Idrisa, wakamkamata Ibrahim. Wamekaa nao 10 days. Maana yake wanaweka pressure kwa mke wake ili afanye chochote watimize kwa huyu tajiri mwenye pesa. Sasa kama tuna nchi ya aina hiyo, nani yuko salama? Hilo nafikiri tumelizungumza sana. La pili, kama Freeman Mbowe ambaye anajulikana, ana jina, ni mwenyekiti wa chama, amekuwa kiongozi wa upinzani mara mbili bungeni, amekuwa mbunge in fact tangu mwaka 2000, mbunge tangu mwaka 2000, anaweza kubambikiwa kesi. Wewe mwandishi wa habari ukikosana na Sirro anakufanyaje? Kimwandika sifurahi, kwa sababu hii nchi mali ya Sirro sasa, sio mali yetu wengine wote. Atakufanyaje? Na hata sisi tunaozungumza hatujui kama tutakuwa salama baada ya hapa, lakini tunazungumza, ni lazima sauti zetu zitabaki zinaishi. Kwa haya ni mambo ya kujiuliza, John, sio kuniuliza mimi. Kila Mtanzania alipo ajihoji na tukatae upuzi huu. Na vitisho. Umesema watu wanatishwa waendi mahakama. Vitisho ni silaha ya muoga na muovu. Mtu ambaye sio muoga, sio muovu, hana makando kando, hawezi kutisha watu wengine. Atakaa nao mezani, tutajenga hoja, wewe utaleta hoja yako, mimi nitaleta ya kwangu, wananchi watasikiliza, wataona nani yuko sahihi, watamuunga mkono aliyeko sahihi. Kwani hapa tumekuwa na timu za mpira, Simba na Yanga wanashindana miaka yote. Simba akishinda, Yanga anamsubiri kesho kutwa. Ndio nchi tunayoitaka, kwamba leo tukishindana na CCM, wakishinda tunasema mmeshinda kwa haki, pigeni kazi. Na sisi tunakaa tunaangalia, hapa kuna kosa, hapa kuna kosa, tunawapelekea wananchi. Leo wao wanataka watulazimishe kwamba kwa sababu Samia anazungumza kuhusu uchumi ambao wameuangusha wenyewe, na sisi tuunge mkono tuzungumze kuhusu uchumi. Hata tukianza kuzungumza kuhusu uchumi, hatuwezi kuzungumza uchumi wa aina yoyote, kwa sababu hakuna uchumi waliotengeneza. Na ndugu zangu, ni kwamba tuwe tunajibidiisha kutafuta taarifa. CCM inaongoza nchi hii kwa miaka 60.
Hili ni jambo ambalo lazima kila siku tusaidiane kuwakumbusha wananchi. Hii nchi mwaka 54 Korea Kusini na Korea Kaskazini walikuwa na separate, ilipiganwa vita ya wenyewe kwa wenyewe, wakafa mamilioni ya watu. Mwaka 58 Korea ilikuwa kwenye hali mbaya mpaka mwaka 60 61 tunapata uhuru. Tumepata uhuru, Korea imegawanyika Korea Kusini na Korea Kaskazini. Korea wako kwenye hali mbaya kweli kweli ya kiuchumi. Sisi tunawazidi saving, tunawazidi kila kitu. Leo serikali hii ya CCM inahangaika na matundu ya choo. Korea wanatengeneza Samsung. Product zote za Samsung mlizonazo hapo, simu, kamera, si nini, friji, wanatengeneza Korea. Hawa bado tuko kwenye matundu ya choo. 60 years tuko kwenye matundu ya choo. Alafu wanatutisha, wanatuambia uchumi. Uchumi gani huu? Tuko kwenye matundu ya choo, choo. Hawajafanya kitu kimoja tu, kimoja wakafanikiwa for 60 years. Tuseme basi maji, kwenye maji wamefanikiwa warao, maji tu wameshindwa maji. Ni nini ambacho nyie wewe utaenda nyumbani kwako useme hiki kimoja tu, kimoja, tusema madawati, sema shule, sema maji, sema umeme, sema barabara, hesabu chochote, sema elimu. Nini ambacho wamefanikiwa kwa 100%? Tuseme basi kuna progress, hiki wamesha kimaliza, wanaenda labda kingine. Manipulation, uongo for 60 years. Korea wanatengeneza LG. Niliona juzi wanaenda kununua mabehewa ya treni ya umeme Korea Kusini, ambayo tuliwazidi mwaka 61. Na we can mention nchi nyingi tu. These people have failed our nation. Wameangusha nchi yetu. Kwa lazima tutawapinga. Kuhusu ile la vitisho, wataendelea kutisha na sisi tuendelea kukataa. Na ndugu zangu, labda John nitakuwa najibu kwa ujumla. Iko hivi. Mapambano ya kudai haki is not an overnight process. Sio swala, sio issue ya siku moja au siku mbili au wiki au mwezi. Ni struggle and it continues. ANC ilianza mwaka 1912. Imeanza kupigania mageuzi ya Afrika Kusini 1912. Wamekuja kupata uhuru mwaka 1994. Miaka 82 baada ya kuanzishwa kwake. Chadema imeanza mwaka 92. Tumejijenga taratibu, tofali kwa tofali. Leo tuko hapa, tushindani tena na CCM. Mmeona CCM wanakuja kupambana na sisi. Wakija wanakuja kuongezea kauli ya uenezi wao ambao ni jeshi la polisi. CCM kama CCM haiko tena kwenye spotlight. Na hakuna mtu anayejadili CCM kwa sasa na Chadema. Sasa hivi tunajadili polisi na Chadema, Sirro na Chadema, Dora na Chadema. Au unasema uongo? Ndicho tunachojadili. Kwa there is no CCM. Hakuna CCM ambayo tunajadiliana nayo. Kwa hiyo unaweza kuona hii progress kwa chama ambacho kimeanza mwaka 92 kwamba sasa hivi kwa hoja hawawezi kushindana na sisi. Na ili nitakusaidia kujibu. Namalizia kwenye lile ulilouliza kuhusu nani. Najua tutazungumza zaidi. Ukiona wanatengeneza vijana feki kujifanya ni wanachadema kwamba wanapinga katiba, kwanza sio vijana wanaotokana na mfumo. Mimi ningekuwa na wasiwasi kama ungesema mwenyekiti wa wilaya fulani, katibu wa wilaya fulani, si nani wa wilaya fulani ametoka, au mwenyekiti wa vijana wa wilaya fulani au mkoa fulani amezungumza anapinga katiba. Kwa kama pia ni wanachama tu, tukubaliane, labda ni wana CCM, wapo ni wana CCM tunawajua wanaofanya hii. Lakini kama hata wangekuwa wanachama wetu, sisi ni chama cha kidemokrasia. They are entitled to their own opinions. Wako entitled kwa opinions zao. Lakini hiki chama hakizungumziwi na mwanachama yoyote. Ndio maana ngazi ya msingi ataongea mwenyekiti wa msingi, ngazi ya kata atazungumza mwenyekiti wa kata, ngazi ya tawi atazungumza mwenyekiti wa tawi. Ndivyo katiba yetu inavyozungumza. Ngazi ya wilaya atazungumza mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo swala la kusema
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.